Asali na vie na yo. Esika okomi eza esika obandaki te. Oza deja quelque part, quelque part.
Esika esengelaki nakoma nanu nakomi te o. Ce qui est vrai, esika mpe nakomi lelo ezali esika nazalaki te lobi. Maboko na yo na mokongo na nga Nzambe ezotindika ngai, nazotambola na vitesse ya Nzambe o, nazokima na vitesse ya Yesu eh. Esika esengelaki nakoma nanu nakomi te o. Ce qui est vrai, esika mpe nakomi lelo ezali esika nazalaki te lobi. Maboko na yo na mokongo na nga Nzambe ezotindika ngai, nazotambola na vitesse ya Nzambe o, nazokima na vitesse ya Yesu eh. Moto moko te na se na moi aza na mofinuku wafinika likolo akangelanga banzela. Natieli yo motema, nayebi yo kopesa. Natieli yo mabanzo, nayebi yo kopesa ngai. Yesu Nzambe na bomoi, naza na yo mibale te. Yesu Nzambe na lola, naza na yo mibale te. Natieli yo motema, nayebi yo kopesa ngai. Je suis un élu, naponama na Nzambe. Naza élu, naponama na Nzambe. Naza fololo rosa na elanga etondi banzube. Kobonga eza facile te o, sengeli na bundana na vie ngai koloboko moko. Soki esengelaki nakoma nanu nakomi te o. Ce qui est vrai, esika mpe nakomi lelo ezali esika nazalaki te lobi. Maboko na yo na mokongo na nga Nzambe ezotindika ngai, nazotambola na vitesse ya Nzambe, nazokima na vitesse ya Yesu. Moto moko te na se na moi aza na mofinuku wafinika likolo akangelanga banzela. Moto moko te na famille na nga aza na mofinuku wafinika mapata akangelanga banzela. Natieli yo motema o, nayebi okosala. Natieli yo mabanzo, nayebi okosala. Je suis un élu, naponama na Nzambe. Naza moponami, naponama na Nzambe. Naza fololo rosa na elanga etondi banzube. Kobonga eza facile te o, esengeli nabunda na la vie ngai koloboko moko e. Moto moko te na se na moi oyo aza na mofinuku wafinika mapata e akangelanga banzela. Natieli yo motema, nayebi yo kosimba. Natieli yo mabanzo, nayebi yo kosimba. Yesu, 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 Yesu. Moto moko te na se na moi aza na mofinuku wafinika likolo akangelanga banzela. Natieli yo motema o, nayebi yo kosimba. Natieli yo mabanzo, nayebi yo kosimba. Sika esengelaki nakoma nanu nakomi te o. Ce qui est vrai, sika mpe nakomi lelo ezali esika nazalaki.
Bien-aimé, oyo ezali mabina ya bato oyo baza reconnaissant liboso ya Nzambe. Ah, oka, oka, ozotala epai outi na epai okomi, olobi Nzambe merci. Yesu, haleluya. Bina, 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 bina. Yesu aza malamu. Haleluya. Bina rumba wana mama, bina. Sepela, sepela, sepela.
Haleluya, haleluya! Na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nawapenda sana kwa jina la Yesu Kristo. Angalau tunacheza mchezo. Mwimbo inasema ya kwamba anatembea katika mkono wa Bwana. Kama uko unatembea, niseme kama uko mdunia ni kutembea katika mkono wa Bwana. Mungu ndio anakuambia tembea hapa, simama hapa, lala hapa, kwenda hapa, njoo ile mkono ya Mungu. Eh? Tunaweza kuita pia na sauti ya Mungu, ni vizuri sana. Basi tunashukuru kwa maana Mungu wetu ni mwema. Bwana tupatia tena siku ya leo tupate kuwa katika mtandao kwa kuweza kuongea kuhusu neno lake. Najua ya kwamba huko kule huko unachunga tu nianze kusema neno. Bwana anakupenda sana. Anakupenda sana, hata mimi nakupenda sana, ndio maana nakuombea kila siku. Kila siku naombeaka watu ya mtandao. Mumebarikiwa sana kupata mtu wa kuwaombea, na nyinyi msikuwe naniacha katika maombi, mko mnaniombea. Na mimi nahitaji maombi. Msidhanie watumishi hawahitaji maombi. Watumishi nao wanahitaji maombi. Tunahitaji na si maombi. Mnajua kwa nini? Wakati tuko tunawaombea mizimu inatoka kule na tutafute na tuatake. Sasa mko mnatuombea kila siku. Sisi tu tunakuwa katika mtandao hii, nakwambia pepo yenyewe kunatembea katika mtandao ni ya ajabu, ya nguvu sana. Iko natafuta hivi kwa wanasema neno ya Mungu, iko natafuta hivi kwa wanaomba, iko natafuta. Usizania kwamba shetani atakuacha. Anapenda kuharibu tu usiku na mchana. Lakini pamoja na maombi tutamshinda tu, kwa maana tukiomba njo atavunjika, na kama atuombe ataendelea kutupiga. Basi tunashukuru Mungu siku ya leo. Siku ya leo tena ni nzuri, kama vile nisema, siku ya leo ni nzuri. Mungu anaenda kuongea na sisi. Ataongea na weye mwenyewe kwa nisikia siku ya leo, ataongea na weye kwa ile kitu yenyewe unapendaka na kwa ile kitu yenyewe unakatalaka kusema. Ile kitu yenyewe unakatalaka ataitosha, na ile kitu yenyewe unapendaka ataileta. Siku ya leo ni siku yako. Hebu pale huko unaweza kusema siku ya leo ni siku yangu, Bwana ataenda kuongea na mimi. Mwambie mwenye karibu yako, mwambie kwamba siku ya leo ni siku yangu, Bwana ataenda kuongea na mimi kupitia mtumishi wake, kupitia jina la Yesu Kristo. Basi tunaendelea na somo yetu yenye tulikuwa nao juma jana. Na mbele ya kuingia katika ile somo inahitaji tuombe kwanza kama kawaida. Leo ni siku ya tunaenda kuongea kudate ya mwezi ni siku 11, siku 11 mwezi wa 4 mwaka wa 224. Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru maana uko mwema. Asante Baba kwa ukubwa wako, kwa baraka yako. Asante kwa ajili ya siku ya leo tena unatupatia hayo ili tupate kuongea neno lako. Tunajua kwamba wakati neno lako linakuja, linakujia ule mwenyewe atalikamata, analitia katika matendo na linamtendea. Ndio maana siku ya leo Baba tunatia tena hii neno katika mkono yako Baba, tupatie masikio ya kiroho tupate kusikia, utupatie macho ya kiroho tupate kuona. Mungu wewe ndiye unapatianaka kila kitu yote. Hivi naacha mahubiri ya leo katika mkono wako. Mungu wa Ibrahimu, acha maneno kutoka katika ulimi wako ingie katika ulimi wangu ili nipate kuongea maneno yenye kutoka kwako, na ifungue watu wako, na iwabariki, waponye, wainue. Baba, naombea bote viko kule watatusikiliza, ubabariki, wapatiki kinyembe kwa wanapenda. Baba, bile benye bakwa wanapenda bitoshe kupitia jina la Yesu Kristo Mnazarete. Amen. Haleluya.
Juma jana tuliongea kuhusu kichwa ya neno yenyewe nasema wivu. Tuliongea parti ya kwanza na leo tutaongea parti ya pili. Ile parti ya pili ni kuendelesha tupate kumalizia hiyo somo. Njo hivi tunaenda kuongea kwa hayo. Bo, wakati tuliongea katika hiyo neno ya wivu, tukakamata mfano ya Kaini, tukaongea vile Kaini alikuwa mwivu kwa ajili ya sadaka ya ndugu yake, vile Mungu aliipenda na akakatala yake. Tukaongea mfano ile ili watu wajue ya kwamba kama mtu iko na bwivu sio mtu mzuri. Tukaongea yote na leo tutaenda kuongea parti ya pili. Kitabu yetu tuko natembelea amo ni kitabu ya Genese ama Mwanzo 4 mstari ya kwanza mpaka 16. Ile juma jana tuliongea, tulisoma kuanza mstari ya kwanza mpaka 14, na leo tutaendelesha mstari ya 15 mpaka 16. Mpaka 16, lakini ile tutarudilia kwanza pale 14 ili tuendeleshe vizuri na tupate kujua yenye inaendelea katika jina la Yesu Kristo Mnazarete. Okay. Okay, mstari ya 14 inasema nini? Mstari ya 14 inasema, tazama umenifukuza leo, nitakuwa acha nianjirie. Tazama umenifukuza leo katika uso wa adi. Nitakuwa mbali na uso wako. Pale kuko vitu viwili. Amemfukuza mbele ya adi, njo ile udongo, anamfukuza mbele ya hayo, na atakuwa mbali na yeye. Yeye nani? Yeye Mungu. Hapa tunaendelea. Nami nitakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Ndio mstari ya 14. Nipenda turudilie pale ili tukonekte mzuri kwa mstari ya 15. Unajua zambi zinakutoshaka mbele ya Mungu na zinakupeleka mbali na Mungu. Zambi. Mungu apendanake na mtu wa zambi hata siku moja. Lakini ukitenda zambi uyue itakutosha mbele ya Mungu na inakupeleka mbali na Mungu. Na njo hivi Kaini iko nasema kufuatana na binye balimwambiaka vile Mungu alimulani. Anasema ya kwamba laana inakuya kwako sasa, na udongo ikalaaniwa juu yake, na kumfukuza mbali na hayo, na kumfukuza mbele ya uso wa Mungu. Hakukuwa tena karibu na Mungu, akaenda mbali na uso wa Mungu, akaenda mbali. Na njo vile zambi inafanyaka. Zambi inafanyaka. Vituni mstari sasa ya 15. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakaye muona, Yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Kaini aliogopa sana. Wakati alikuwa anafanya zambi, hakujua kwamba itakuwa grave. Sengine sijui venye alifikiria. Alifikiria nini wakati anaua ndugu yake? Alifikiria nini? Kwani ndugu yake anaenda, wazazi wako kama ni kumwingine kwa hiyo walikuwa, kama ni kupori kwa hiyo walikuwa, habakujua kiki kinaendelea. Na wao walikuwa ine tu, baba yabo, mama yabo na abo peke.
Balikuwa ine tu. Sijui alijiexplikia yeye kwa baba yake na mama yake, ama alikimbia hakutoka tena kisha kuongea na Mungu pale hakufika tena kunyumba, hatujue. Kwa maana Biblia haikutuambia vile. Yeye akasikia sasa maumivu apres kutenda ile zambi ya kuua ndugu yake. Et pourtant Mungu alimwambia vizuri sana. Anamwambia, kwa nini unakasirika? Ukitenda vyema hautapata kibali. Hautapata kibali. Mtu wowote mwenye anatenda vyema anapataka kibali mbele ya Bwana. Naishawaambia kwamba vitu viwili tu mu Biblia, sijue kama kuna ingine. Wakati ni Bwana anapata bibi, anapata kibali mbele ya Bwana. Niliwaambia tena juma jana, wakati ni unatenda vyema unapata kibali mbele ya Bwana. Sasa yeye hakutenda vyema, na ndio maana Mungu hakuitika sadaka yake. Hiyo neno tutakuwa tunairudilia tu. Mungu hakuitika sadaka yake kwa maana hakutenda vyema kumpatia Mungu sadaka mbaya, na ndio maana hakupata kibali. Lakini mtu nani, ndugu yake Abeli alifurahia kupatia Mungu, akatosha wazao wake wa kwanza, ile kondoo yenye haina kilema. Kama alitoa na mbuzi yenye haina kilema, kama ni ng'ombe alitoa yenye haina kilema, na akapendewa na Mungu, akapata kibali. Sasa hakukuwa haja ya kukombana, kwa maana kila mtu alikuwa na yake. Yeye alikuwa na mashamba yake na mimea yake yenye alitoa, kulikuwa ya mzuri, kulikuwa ya mubaya. Yeye alitumainia kupatia Mungu kitu ya mubaya, na ndio maana hakupata kibali. Mungu ndio alimubariki, alimpatia nguvu, akapanda shamba na Mungu akaiotesha vizuri sana. Alipashwa kutosha kitu kia mzuri mbele ya Mungu. Sasa mwenzake anatosha kitu kia mzuri pale ya kusema ya kwamba safari ya pili na mimi nitatoa kia mzuri sana kushinda kia mloko yangu. Kwa maana hakuna mtu mwana yoka vitu niko ndani ya roho ya mtu isipokuwa Mungu. Ile ndio yenyewe alipasha kufanya. Namna yenyewe apate na yeye kibali safari ya pili. Zambi iko mubaya. Zambi iko mubaya. Inakutoshaka mbele ya Mungu na inakusukuma mbali na Mungu kama vile Kaini. Tuache wivu, tuache tu zambi yote. Tuache zambi yote. Sio tu wivu. Zambi yote inakutoshaka mbele ya Mungu, inakusukuma mbali na Mungu. Sasa tuache zambi. Najua kama tu katika dunia ni zambi kuzambi. Mwanadamu analala mzambi, analamuka mzambi. Lakini ni kujikaza pamoja na Roho Mtakatifu, basi tunaepuka zambi. Unasikia? Tunaenda mstari ya 16. Mstari ya 16 anasema Bwana akamwambia kwa sababu ya hiyo, kwa hiyo yeyote atakaye muua Kaini, oh, tunarudia 15. Muua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akamuue. Ile alama. Sijui watu wote balielewaka au namna gani. Unajua basi wenyewe Mungu anafanyaka. Watu wakaelewa sasa, hii alama hii haiko ya kuua huyu mtu, kote kwenye alikuwa anapita na hivi aliishi kama ni miaka ngapi, alikuwa na ile alama. Lakini alama inakuonesha, alama ya kuonesha ya kwamba huyu ni muuaji, msimuue. Watu wewe wanatoka maprizo hapa tunabaonaka. Banakuwa na maalama, hawezi kupata kazi. Biko na maalama ye banatiaka. Mimi sijui sasa maalama yenyewe, lakini vile ndio mimi naisikiaka kwamba biko na maalama ya kubonesha ya kwamba baba ibafungaka hata banatoka kule ku prison abatapataka makazi. Huyu baimufungaka miaka fulani. Biko na maalama moja yenye kubonesha sema miaka fulani au hii alama inasignifie hivi. Bilitokeaka mu Biblia wakati Kaini alikosea. Wakati aliua ndugu yake, alikuwa na alama. Ndugu yangu, acha ukuwe na alama ya Kristo. Acha ukuwe na alama ya mzuri. Ndio maana wakati nyonga katika dunia hii inahitaji kuwa na upendo, inahitaji kuwa Kukuwa mzuri na kila mtu. Kuwa mzuri na kila mtu. Ile ndio alama nzuri yenye inapatia Mungu sifa. Lakini ukakuwa na alama ya kuua, ya kuchukia, ya kukatala, ya bulozi, ya kusukumia benchako madawa, haiko mzuri hata kidogo. Ile ni maalama mbaya. Mungu alituumba tupate kuwa tunamsifu, tunamtukuza, lakini leo wewe uko na alama ya kukua unatukana batu. Ni kusema uko unasifu shetani. Mungu hakukuumba juu ya hiyo. Unaweza kuwa unanisikia siku ya leo, jua ya kwamba vyote vile uko unafanya vya mubaya haiko vile njo Mungu alikuumba. Mungu hakukuumba ukuwe vile. Inahitaji ubadilike. Kuna ba mingi biko nafanya maaction kama ya Kaini. Biko banaifanya. Banaua katika nini bulozi, banaua katika madawa, banatiliana mapoison, banafanya machafuko mingi. Ni ba Kaini. Hata kama bakuite Kaini, kama banakuita jina gani, ile maaction yako uko unafanya, unaonekana uko Kaini mzima. Uko Kaini mzima. Kwa maana Mungu hapatani na dhambi. Wakati ukakuwa na dhambi utaenda mbali na yeye. Utaenda mbali na yeye. Njoo hiyo bakamtia alama. Unapenda kuwa na alama gani ndugu yangu? Hata kama unaokoka huko unanisikia, fanya mema, kuwa mzuri na batu na uokoke pia ni vizuri. Tuona mstari sasa ya 16. Mstari ya 16 anasema Kaini akatoka mbele ya uso ya Bwana akakaa katika nchi ya Nodi. Nodi iko l'Orient mu este, mbele ya Edene. Ndio kule kwenye Kaini alifanya. Kwenye Kaini alienda kukaa. Akatoka mbele ya Mungu na akaenda mbali. Hata tukiangalia katika kiroho hakwenda mbali na Mungu. Alikuwa Mungu iko namuona kote kwenye alikuwa. Ili kusikia asema anaenda mbali, ni kusema zambi ndio inamsukuma kule mbali na Mungu. Hata kwa wakati tena anaongea na Mungu vile kwa anaongea na Mungu. Balikuwa anaongea na Mungu. Bazazi yao walikuwa anaongea na Mungu. Abeli, Kaini balikuwa anaongea na Mungu. Me Kaini akakuwa coupé, relation yote ikakuwa coupé na Mungu. Anakuwa mbali na yeye mkiroho. Et pourtant alikuwa mtu mwenye alikuwa karibu na Mungu. Anaweza kumwambia Mungu napenda hiki na Mungu anampatia, kwa maana Mungu alikuwa anakuja anabavisite. Sasa tunaenda kuongea kwa tabia ya Kaini. Kaini iko na mafundisho mengi sana. Kaini. Na wewe wakati niko naongea tabia ya Kaini, utajua kama na wewe ni Kaini. Wandugu, si watukana. Biblia inasema ya kwamba Kristo anasema tumfuate. Lakini ukakuwa na matabia mubaya yenye haifanani na ya Kristo, unakuwa mtu mwingine mwingine. Alors tukiangalia hii tabia ya Kaini yenyewe naenda usoma hapa, wewe mwenyewe utajijua uko wapi. Sikwambia unaweza kuwa Kaini sahihi, lakini ukisikia hii tabia yake unaweza kufanya nguvu ili ubadilike. Jina mbaya inabadilikaka na matendo mazuri. Au yonaka mtu mwali kwa yaokoka. Iko msharati na banamuita ndumba, banamuita malaya. Lakini siku yenyewe ataokoka, anakutana na Kristo na anakuwa prophetess au prophet. Anakuprofetize watu wanasema, ah, njoo huyu kweli. Huyu mwetu ulionaka pale malaya, haiko njoo alikuwa pale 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 kwa barabara pale. Mungu anabadilisha. Juu wewe peke na wewe unajikuta ya kwamba kazi ulikuwa unafanya ni mbaya. Na una decide pamoja na Kristo unabadilika. Unasikia? Tabia ya Kaini njoo hii. Nakwambia kwamba Kaini ana mafunzo mingi sana. Ana mafunzo mingi. Ana mafunzo mingi sana. Tabia ya Kaini tunaenda kuisema. Watu ngoja neti. Hapa tabia ya Kaini njoo hii. Watu hawaogope zambi, wanafanana na Kaini.
Watu hawaogope Mungu wanafanana na Kaini. Kwa nini tunasema hii mbili? Aogope zambi, Unafanana na Kaini. Wewe unajua kama zambi iko mubaya. Namna gani unaweza kufanya zambi? Na unajua ya kwamba iko mubaya, inaweza kuua, inaweza kupeleka kumoto. Kaini hakuogopa. Mungu alimwambia ya kwamba kwa nini unakasirika? Ukitenda vyema hautapata kibali. Na akamwambia tena ya kwamba kama hautabadilika, wacha niseme vile, zambi inakuotea. Inakuotea kumulango. Zambi ziko zinatuotea kumulango juu atuogope zambi. Na inakuotea kumulango. Ukajua kwamba zambi iko mubaya, utaiacha na haitakuotea. Na njo Mungu alikoshaona vile roho ya Kaini ilikoshachafuka, akamwambia ya kwamba kama hutabadilika zambi itakuotea. Lakini inakupasa ufanye nini? Uishinde. Wandugu, tushinde zambi. Tushinde zambi. Wakati zambi inakuya, kuna kwa nini zambi inakuyaka tu, inakuya inataka saa vile kuiba, ile ndio mazambi yetu na hiyo haraka haraka. Saa vile kuiba, saa vile usharati inakukuia. Unasikia mwili haikupe repo. Si unajua kama ni zambi, lakini inakusukuma. Jana ni leo asubuhi ndio alikuwa ananiambia. Asema kulikuwa baba moya. Tuko naye tu hapo. Alienda alikosanaka na bibi yake kidogo. Bibi anakosana na bibi yake. Si mwili. Mwili sinaanza msumbua. Wakati mnakoseka, unaya kama amour iko psychologique. Ye wakati anakosana bibi yake, itakuwa ako tena. Bakaachana, bakakuwa séparés pour un peu de temps. Et après pale bwana anaanza kuhangaika. Si mwanamke tunasipoteaka. Bwana anaanza kuhangaika. Ipareke kule kwenye alikuwa anahangaika kule, eh? Akenda kukamatana na mama moya 80 ans. Ikamletea problem. Bakafanya nini? Bakamkamata ba video. Unaona vile zambi inafezesha. Unaona vile zambi inaua. Unaona vile zambi inakuharibishia reputation. Zambi iko mubaya. Haiko tu ya kuua tu. Naweza kusema hapa hii ya pili nasema ya kwamba wale watu wao wanafanana na Kaini, ama Kaini anafunza, ako na mafundisho ya kutoogopa Mungu. Wakati alikuwa anaongea na Mungu, alipasha kuogopa ati Mungu ndiye nasema hivyo, aisha nipatia avertissement ya kusema kwamba nikiendelea dhambi inaniotea. Alipasha sikia Mungu. Tusikie Mungu wakati tuko katika shida, juu shida ndio inaletaka dhambi. Ukisha kuwa katika magumu, basi unaanza kutafuta ufanyaye. Kama ule kaka akaingilia ule mama wa 80 ans na balimkamata video. Biblia inasema kuogopa dhambi ndio mwanzo wa hekima. Ndio Biblia inatuambia. Kaini ana mafundisho ingine ya watu wenye awasikie Mungu. Awasikie Mungu. Mtumishi anaweza kuya anakuambia kwamba kuko hiki, kuko hiki, kuko hiki. Wewe unakataa kusikia. Hey, unafanana na Kaini. Kaini ana mafundisho ingine ya watu wachoyo wa sadaka kwa Mungu. Unaenda mkanisa haupende kutoa na uko na franka. Kutoa haiko tose paka ukuwe na franka mingi. Hata ile kidogo yenyewe uko nayo mtolee na yeye Mungu kidogo. Juu sasa uko na mtolea na angalia si huyu mwenye uko unanitolea huyu. Mbona hana taza mingi? Tukiangalia Biblia kwa mwanamke mmoja mwaitoshaka tu banetaka nini? Bipesa bibi bya nani? Bya machuma bitatu tu. Na Mungu akasema ule njoo ananitolea kitu ya maana. Alitoshaka byake vyote. Pesa yenyewe kwa wana wanaitosha. Juu ya nini ule mtu Mungu hatambariki? Lakini unapenda ene mpaka $100,000.
au yene $100 njo utoshe kama ni ka $5, na huko unakatosha, huko unaenda unakatafuta mule makatikati ya mabie. Kaini anafunza ile mafunzo kutoa mubaya kwa Mungu. Alikuwa na mimea nzuri, lakini akatoa mimea mbaya. Sasa kama wewe unaima Mungu, utapatia tena nani? Ndugu yako ni utampatia saki ya mchele kama ungekuwa wewe njo Kaini? Utampatia kweli saki ya maragi au mbeketi mzima? Kama unaima Mungu, Mungu mwali kubariki na akakupatia abio. Sasa nani mwenye utapatia? Mwanadamu? Ndio mafunzo ya Kaini ile. Kaini anafundisha watu wenye kuuana. Kaini anafundisha watu wenye kuuana. Unaweza kuua ndugu yako katika maneno. Unamuua. Unaua ndugu yako na bulozi. Amuonake wengine wanawaka babao na mama yao. Anamuua. Jana nilikuwa sikia hapa information asema kuko garçon moya fasi moya hivi. Kupei moya. Asema biko anasema katikati ya yeye na baba yake umoya ataua mwenzake. Biko nafia ni bitu ya dunia. Bitu ya dunia. Inacho naua baba yako anaendelelea. Wewe pale kwenye utabakia au utakuwa unakumbuka asema hivi, baba yangu alitoka mudunia mu juu yangu. Mtoto wangu alitoka mudunia mu juu yangu. Bibi yangu alitoka mudunia mu juu yangu. Juu nisikie tena ingine ya kusema bibi iko napiganisha bwana yake, iko na muiba mali yake. Iko naiba bwana mali yabo. Biko na batoto. Me bibi iko napenda sahi bwana yake hayakufa bakabulane hivi na hivi, hivi na hivi, biko napigana baenda paka kuparke. Ile njo kuua mtu. Wakati uko unamwangushia mwenzako maneno mabaya mabaya, uko unaua roho yake, uko unaua mtu wake wa ndani. Na ile yote ni wivu. Ukiangalia tu ni wivu tu. Juu ya nini huyu bwana yangu njoo iko tu vile yetu na desidi yake yenyewe anafaka hivi yenyewe vile vyote ni vya dunia. Tutafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, vingine vyote bitakuya. Ndio Mathayo 6:33 inatuambia. Huyu tu Kaini huyu mafunzo yake iko mingi, iko mrefu. Watu wa wivu ni Kaini. Ukikuwa na wivu ya kupitilia, normalement mimi nasema kama wivu yenye iko normale ni ya bibi na bwana. Unasikilia bwana yako wivu. Iko normale, mimi si exagere. Kitu ikisha kuwa ni exaggeration inakuwa zambi. Uko nasema kama iko anaenda kule nje njiko na furahi na unakuwa tena bwivu kwa unapigana kila mtu. Mie huyu sitawaambia ile neno au niwaambie tu niseme. Mi wakati mimi nilikuwa jeune fille, mtu atanisikilia bwivu tu bure. Sijue ni kitu gani kilikuwa kwa mimi. Ananisikilia bwivu niku maana akiona tu mimi napita karibu na bwana yake. Nilikuwa nanilumaka sana. Juu ya nini? Niambia basi Mungu wewe niomba mzuri. Basi juu ya nini nitakuwa naenda napata problem? Nakumbuka nikuyaka kunipiga niko ka jeune fille kama nilikuwa kama ni 18 ans. Biko kia nipiga bure bwana wa watu hata ni yue. Hani yue hata sema basi. Naona tu mke batatu wanaingia walikuwa wote batatu. Bana niingilia. Sasa ule dada alikuwa pale anasema, mnakuja kufanya nini? Wewe tunakuja kumpiga ule fille. Iko na bwana yetu. Yeye anasema huyu fille huyu balifika njo juzi. Bwana hapo njo alikuwaka baere wetu kwenye dada yetu tutafutia nyumba. Sasa baere anakuya pale, mimi sikumuona kata simjue, ananiwazia boss. Ule dada njo mwali alikuwa anapigana kanapo. Mimi nishajifungia munyumba, iliko kwa katoto kadogo, sibiue. Njo ile. Kwa somo ya Kaini utajifunza vya mingi. Kaini alikuwa na iko, naweza tu kusema iko na masomo mingi. Ukikuwa na wivu ya kupitilia utaitwa Kaini. Utaitwa Kaini. Achia bwana wako pia hewa, haiko asema kumsukuma ende afanye bumbaraga. Ukisha msumbua tena atatoroka anaenda na Hautamuona tena. Uongee naye polepole, mwambie bibi kwa kusumbua juu vitu gani. Kala naye mshambre, ongea naye, umpatie mashauri, atakuwa bien na kumwombea. Kaini anatufundisha chuki. Ukikuwa na chuki ya kupitilia, mimi nakwambia chuki na kuyaka tu ni wivu tu. Unachukia mtu bure, jua ni unamchukia iko na byake. Oh, anapendaka kujiona. Oh, yeye anapenda kuvala matano. Oh, yeye anapendaka bitoko. Yeye azalaka kitoko kama mikolo nyoso. Eh? Muweza kuona mtu iko yake kitoko kila siku vile, lakini iko enda kutafuta kinguo kwa vieti. Anaya tu kuconcorde. Babila tuko kuvieti, ba manguo, bo masakoshi, muko kule. Ukayo concorde utashinda toa kwa magasin. Sasa ile chuki juu ya nini? Tena wewe tu unaenda unafanya na wewe vile kama huko mzuri, kuko mtu mwingine mwenyewe haiko mzuri, uliumbwa katika mfano wa Mungu. Ukuwe vile mwenyewe uko. Ule kama iko mweupe, kama iko mrefu, kama iko mfupi, kama iko munene, kama iko acha kumsikilia bwivu. Vile ndio Mungu alimuunumba. Watu wa kisirani yenyewe, kisirani ya nguvu, wanafanana na Kaini. Ukikuwa na ile bisirani ile ya ngufu ngufu ile yenye autulie, colère, unafanana na Kaini. Paske Kaini wakati alipata colère akaenda kuua ndugu yake. Na Mungu alikuwa anampatia maavertisement. Hakupenda kusikia ile. Akafanya nini? Akaenda kuua ndugu yake. Manake nini ile colère ilibaki kuro, ilikuwa ngufu malgré hata Mungu anasema a a. Unaweza kuwa uko pale, kuna mtu mwingine anakuja kuambia acha colère juu ya ndugu yako, senyewe ni mtumishi wa Mungu, anasema ah, bile sitabifata. Juu Kaini yeye alikuwa na bahati, Mungu alikuwa anamuongelea pale direct, na njoo watu mnapendaka. Lakini hapa si tunakuwa tena, tunakuwa njoo batumishi ya Mungu njoo banatuletea nini? Banatuletea ma information. Profeta anaweza kuya, mwenyewe alikulotea anaweza kuya, anakuambia hiki na hiki na hiki. Achana na hii. Achana na ile kolera yenye uko nayo, itakuletea shida. Mungu anasema achana nayo. Wewe unavikamata kama vya ovyo. Na kwa mwisho inakuletea shida, unaua. Ile yote ni bwivu. Wenye wapendake maendeleo, wenye wapendake maendeleo ya wengine wanafanana Kaini. Ukikuwa mtu mwenye upende maendeleo ya mwingine, nkusema mwingine anapata, wewe unasikia kwako inakuuma sana. Juu ya nini tu anapata? Juu ya nini tu yenje kwa vile? Juu ya nini tu yenje kwa vile? Mimi nalibambia juzi ya kusema Mungu aliumbaka, naweza kusema juzi wiki yenyewe ilipita. Mungu aliumbaka hii bilole haikueneana yote sawa sawa. Kuko aka kamfupi, aka kingine kamfupi, aka karefu kwa aka, aka karefu kwa aka, aka karefu kwa aka, aka vile ndio maisha inakuwaka. Sasa wewe ukakuwa sema ule iko hivi, ule iko hivi, juu ya nini tu yeye vile, utaua bengi. Wivu inaharibisha dunia. Wivu inaharibisha dunia. Kama mwenzako anapata, kwa nini hauwezi kucelebrate pamoja na yeye? Celebrate pamoja na yeye. Na njoo Mungu atakubariki, lakini ukimchukia, sijui kama Mungu atakubarikiaka, sijui kama atakubarikia. Juu utakuwa ile, unajua ukifungua tu mlango ka esprit hivi, kanaingia hapa, kanaendelea kunenepa. Kama hutabadilika, kama hutajijua, na njoo kitu ilimfanya Kaini. Wakati ile esprit ya bwivu ilimuingia, ikanenepa, ikaleta esprit ya kuua. Sasa wandugu, hii dunia iko mubaya. Tujue vile dunia iko natembea, tujue binye Mungu anapenda na binye Mungu apende. Binye anapenda tunabifanya, binye apende tubiache. Na ndio maana balimwambia Yoshua ya kwamba ye Josue, Hii kitabu ya loi isitokake mkinywa yako, uisome busiku na mchana ili ujue kizuri na kibaya. Naweza kwa kukuambia kwamba huyu Kaini na Abeli na wazazi yabo balikuwa Bakristo. Unajua vile balikuwa Bakristo, unajua maana sasa balizaliwa nadhani nisema hata safari ya mbele, balikuwa Bakristo. Sasa balizaliwa bakaona bie bazazi yabo biko wanafanya, na njoo nabo bakanja kutoa. Bakanja kutoa. Na uniambie sasa, unajua kwamba Mkristo kama anafanya mubaya ni zambi kubwa sana, kwa maana iko incredible. Anayua zambi vile iko. Acha kwa mwenye ayaokoka, mwenye ajue mambo, anafanyaka vile iko, nenda tu anapondekana sasa vile nguruwe mu matope, ayue yake kitu. Me wewe unajua lua mzuri sana. Unajua kama Biblia inakataa usiue, usizini. Usitamani mtu asiyekuwa mke wako. Bia vile ile malua zote zile unazijua mzuri, kwa maana uliokoka na ukajifunza. Huko unaona. Huyu Kaini alikuwa anajua vyote. Alikuwa anajua. Wakati balizaliwa baliyua baba yao na mama yao bafundisha kwamba tulifanya zambi, ndio maana tunafika mu hii situation tuko mwayo leo. Huko unasikia. Balikuwa wanajua zambi. Meangalia, anaenda anaua ndugu yake. Anaua ndugu yake. Lakini alikuwa anajua kama kuua ni mubaya. Acha kukuwa unasikilia mtu wivu. Furahia maendeleo ya mwenzako. Kwenda mupikie na yeye mkono. Balifanya fete, cheka, cheza na we pale nabo. Batasema fulani. Fulani na yeye alikuyaka hapa siku yenyewe mtoto wetu alipataka diplome, siku yenyewe alipitaka ministre, siku yenyewe alifanyaka hivi, alikuyaka paka cheza na sisi, lakini iko na shida na maisha. Bale benye ulienda kucelebrate nabo ndio iko banakutolea témoignage. Wandugu wapenzi, tufurahie maendeleo ya wenzetu. Kaini anatufundisha watu wa kiburi. Ukikuwa na kiburi sana unafanana Kaini. Kaini alionyesha kiburi yake mbele ya Mungu. Sasa unaambia mbele ya wazazi yake. Juu engesikia vyote vyenye Mungu iko namwambia, haingefika mwile yote. Kiburi mpaka kwenye anamwambia Mungu aseme, Mungu yuko ameweza aseme hivi, ndugu yako yuko wapi? Ati mimi ni mchungaji wa ndugu yangu. Mimi ndio mchungaji wake. Mimi ndio garde wake. Uko namwambia Mungu vile, sasa mwanadamu utamwambia namna gani? Ndio maana nilikwambia kwamba wakati tunasikia matabia ya Kaini utajijua. Utajijua kwenye huko. Na ukishajijua fanya tu nguvu ubadilike. Fanya nguvu ubadilike. Wewe hata kama haujiite Kaini, kufuatana na ile tabia unakuwaka nayo, utakuwa tu sasa, hii kitu niko nafaa hii. Sina hata kufanana Kaini hapa. Sina hata kufanana Kaini hapa. Nyuma nikwambia sema Kaini ana mafundisho mingi. Kiburi mbele ya Mungu. Huyu mwenye kuwa na kiburi mbele ya Mungu, sasa anaweza pika hata baba yake na mama yake mangumi. Kuua baba yake na mama yake itakuwa fasili. Oh, na benyeko najibu Mungu. Hapa wanasema Kaini anatufundisha watu ya kujibiana mubaya. Na njoo mimi nilikuwa nasema ya kwamba yeye anamwambia Mungu asema mie njo mchungaji wake. Mie Kaini, mie njo mchungaji wa Abeli. Ule Kaini ule. Tunatamaliza. Tunamaliza matabia ya Kaini nadhani njoo hiyo. Tunaishia pale kwa tabia ya Kaini. Sasa tunaenda kuongea kuhusu wivu ni magonjwa. Wivu ni magonjwa. Sijue kama tuachie pale ama tumalizie siku nyingine. Mimi naona ingali mingi. Acha tumalizie hapa ili tuombe. Tutaenda kuparti ya tatu. Parti ya tatu tutaongea kuwivu ni magonjwa. Wivu ni magonjwa. Unajua nishakwambia tena kwamba vitu vikishapitilia sana inakuwa magonjwa. Sasa acha tuombe, Tutaanjia pale juma kesho, ama ukipata wakati naweza kuendelea nayo kesho siku ya sita. Unasikia tabia ya Kaini, uwe peke uikale kwa mushambre yako au munyumba yako, ujiangalie tu ile matabia yote banasema pale uko nayo, fanya nguvu ubadilike, ubadilike. Hata batu batakuita Kaini kule nje, Juu abayue hii enseignement, we peke utakuwa unajiita Kaini ndani mwako, utakuwa unajiita Kaini ndani mwako. Juu ya nini? Tabia yako. Unaweza kuwa mwanamke wa nyumba uko na tabia ya Kaini. Unaweza kuwa bwana wa kunyumba uko na tabia ya Kaini. Mtoto bama mkwe, bama mkwe njo sisemi biko na matabia ya makaini mingi. Hapende bibi wa mtoto wake, anakuwa anafanya fujo kunani kwa nyumba ya mtoto wake. Anapenda ajipimanishe na nani? Na bibi wa mtoto. Bwana yake namnunulia sipe, na yeye anapenda akuwe na yeye, na yeye bamnunulie, au yeye bamnunulie mbili. Juu yeye njo alizalaka. Eke banakupatia njo kale. Wewe acha kwenda kunyumba ya batu. Mi nikwambie, mi mtoto wangu alishaniambia sema mama, ukakuya kwangu, usimalize, ukimaliza juma moja rudia kwako. Na bwana wangu ashakabambia sema, tanke ningali mzima bibi yangu hata kwa nakuya kwenu anaikala milele. Anaenda tu masiku kidogo anarudia. Njoo ile, enda masiku kidogo, nukuwe mama mzuri, aweze kuosha masahani. Juu baliowaka mwanamke, wewe kufaka vile. Kinya utataka usitakie mwingine. Penda ule mbibi wa mtoto wako. Umpende. Umpende tu. Na ukishamuonesha upendo, basi naye atakupenda. Ukishamuonesha ukali, anakukatala. Tuache matabia ya Kaini. Tusikie mafundisho, tugeuke. Hatuyafika mwisho, tunaenda kusoma. Kama ni kesho, kama ni juma kesho, tutaangalia vile nitapata muda tusome ya kwamba wivu ni magonjwa. Basi Mungu aendelee kutubariki sana. Acha tuombe. Baba, tunakushukuru, tunasema asante Baba, maana uko Mungu wetu. Asante Baba kwa ajili ya mafundisho ya siku ya leo. Tunajua ya kwamba yote iko katika mkono yako Jehova. Bingine tunavipitia hatujue, bingine tunavipitia hatuelewe. Yesu Kristo Nazareti, Biblia inasema ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Baba, wale wenyewe watafata hii video, Baba uwasikilizishe, wapate kugeuka, wapate kugeuka. Watu wengi wako naua watu kwa ajili ya roho mbaya, chuki, kwa ajili ya fitina, wivu. Mungu akuita na kuitika, saidia watu wako wapate kugeuka, wapate kugeuka, watoe matabia ya Kaini ndani ya maroho yao, ndani ya manyumba yao, ndani ya fasi yenyewe kuwafanyia makazi, ndani ya wandugu yao, watoe maroho ya Kaini. Wakati huko unaongea na ndugu yako unamuumiza, unakuwa kama unamuua. Mungu wa Ibrahimu, saidia watu wako. Wakati yenyewe uko unaescroquer bitu ya ndugu yako, bitu ya baba yako, bitu ya mama yako, uko unaumiza roho yake, uko unaumiza mtu wake wa ndani, unakuwa na tabia ya Kaini. Baba, saidia watu watoe tabia ya Kaini, watoe tabia ya Kaini, watoe tabia ya Kaini kwa jina la Yesu Kristo. Natoa ile tabia ya Kaini ndani ya maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Naordone Roho wa Mungu apate kuwavaa, apate kuwavaa, mubadilike katika jina la Yesu Kristo. We mama badilika kunani kufoyer yako. We baba badilika kufoyer yako. We mtoto badilika kule kwenu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Badilika, badilika kwa ndugu yako, ukuwe mtoto mzuri, ukuwe mtu mzuri, ukuwe mzuri na watu wote katika jina la Yesu Kristo. Nafukuza roho ya Kaini, nafukuza roho ya uwaji, nafukuza roho ya wivu, nafukuza roho ya fitina katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba Mungu, tuliongea kidogo tu tabia ya Kaina, ya nani? Ya Kaini, mfalme na mtakatifu wa amani. Kaini iko na mafundisho mingi sana, lakini ile kidogo tunaongea, acha ule mwenyewe atasikia, abadikiririe na asirudie tena katika ile roho. Mfalme wa maajabu, tunasema asante. Baba Mungu, kwa kuweza kubadilisha watu wako. Naombea wagonjwa wote Jehova. We Mungu ndio unipatia autorite ndani ya Luka 10:19, ndani ya Mathayo 18:18. Baba, ulisema ya kwamba vile vyote hivi vitakuwa vinafunga watu yako Baba, wakati tunaomba nikibifunga Baba, nikibifungua binafunguka, nikibifunga binafunga. We Mungu ulisema ya kwamba nawapatia uwezo, kinye mtafunga kitafungiwa, kinye mtafungua kitafunguliwa. Ndio maana naenda kuombea wagonjwa wote, wagonjwa wote mahali wako. Napinga na kuharibu pepo ya magonjwa yote katika viungo yote ya mwili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na haribu ile upepo ulikuwa kusukumia kwenu, ile yenye balisemaka utolewaka, ile balisemaka ya kwamba mu miaka fulani utakufaka, ile yenye balisemaka ya kwamba utazalaka, ile yenye balisemaka ya kwamba hautaoaka, kwa jina la Yesu pepo ile itoke. Baba, naombea bote bibiko katika hospitalini, banaumwa mikulu, banaumwa magoti, banaumwa makwise, banaumwa baba, banaumwa biuno, mikongo, mabeka, kichwa, macho, masikio, shingo. Baba, banaumwa magonjwa ya roho. Baba, banaumwa magonjwa ya tensio, banaumwa magonjwa ya diabete. Baba, na détruire ile puissance yote satanique kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa mtumishi wa Mungu, toka kwa ule mtu mwenye Mungu alikamata taa yake kwa kuweza kumuumba, katika jina la Yesu. Nasukuma uponyaji Baba katika hospitalini, munyumba, mumabalabala, kwote, bazungu na beusi, pokeeni uponyaji katika jina la Yesu Kristo Mnazarete, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Mimi nimeomba tu, lakini mwenyewe anatenda ni wewe Baba. Nyosha mkono yako, kwa maana Isaya 59 inaniambia kwamba mstari ya kwanza inaniambia kwamba mkono wako sio mfupi Baba, ukinyoroka kwa mtu na ule mtu anaponyeshwa. Ponya batu bote, ponya batu bote Baba, benye biko na makansere ya maziba, makansere ya prostate, magonjwa yote ya kila namuna, masida Baba ponya, kwa maana uko mponyaji, uko mponyaji, uko mponyaji. Biblia inasema katika Mathayo 8 mstari ya 16 inasema ya kwamba magharibi walikuletea wagonjwa na wenye kuwa na mapepo Baba, ukafukuza mapepo yote na ukaponya wagonjwa wote. Baba, acha wagonjwa wote mimi naombea baponyeshwe kwa jina la Yesu. Baba, sio mimi naponya, ni wewe ndio unaponya, na jina lako ni la nguvu. Biblia inasema Wafilipi 2 mstari ya 9, hakuna ingine jina tuliyopewa, ni jina lako tu Jehova. Basi Baba, na kuachia kazi yako. Mimi naongea tu kama vile mikro, lakini kazi ni yako Baba, sifa ni yako e Mungu wa Ibrahimu, kupitia jina la Yesu, amen. Wewe mwenyewe uokoka, sema ai Yesu, nimesikia neno lako, sitaki kuwa Kaini, nataka kubadilika. Acha nikuwe Abeli mwenye kutoa sadaka nzuri mbele ya macho yako na akapata kibali. Unibadilishe siku ya leo, uniokoe siku ya leo, nipate kutoka katika ile hali yote nilikuwa nayo ya Kaini na tabia yake yote. Baba, unitoshe yako kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Nimekubali jina lako na nimekubali kuokoka siku ya leo kwa jina la Yesu, amen. Unaokoka kwenda kanisa ya Bakristo, bali makweli njoo uende yako na utaona mkono ya Mungu. Basi mubarikiwe sana wandugu, tunawapenda sana. Tusiache kuombeana, ni vizuri sana. Ombea Reverend Lilian na familia yake, utabarikiwa kweli. Sidhani kama mimi niko nakuflate, ukiniombea utabarikiwa. Basi Mungu aendelee kuwabariki sana kwa jina la Yesu, amen.